Sasa katika mkoa wa Mwanza serikali imefanya miradi yenye thamani ya shilingi trilioni 6 chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo ukienda pale bandarini, tuna bandari inaitwa North Port na South Port. Serikali imeleta bilioni 18 ili kuipanua ile bandari. Kwa nini? Kwa sababu mkoa wa Mwanza asilimia 53 ni maji ya ziwa Victoria. Kwa hiyo tunategemea zaidi maji kuliko nchi kavu. Leo hii juzi tumejaribu meli ya kisasa iliyojengwa hapa hapa Mwanza, imekwenda Bukoba kwa masaa 8 kutokea hapa Mwanza. Tumeijenga hapa tu, meli yenye ukubwa wa ghorofa 4 imetoka hapa Mwanza, tumeijenga hapa Mwanza, imekamilika bilioni 120, na juzi imeanza majaribio, tumekwenda hadi kule Bukoba masaa 8 asubuhi, tumegeuza tumerudi hapa. Maendeleo katika mkoa wa Mwanza ambapo watu 1,200 watasafiri. Tena unakaa mle kama huko ndani ya hoteli, kuna vyumba kabisa vya kisasa, unalipa wewe na familia yako, mna television, mna vitanda, mnakwenda zenu Bukoba. Leo hapo ukifika pale Malaika Beach utaona serikali inajenga kituo cha kupeana habari ndani ya ziwa Victoria chenye thamani ya shilingi bilioni 5. Ikitokea ajali yoyote katikati ya ziwa, unapiga simu inapatikana, unaletewa speedboat, unaletewa ambulance ya kisasa, unafanyiwa uokozi haraka sana. Tuko hatua za mwisho kufanya International Airport of Mwanza. Tutakuwa na uwezo wa kushusha abiria 2,500 kwa wakati mmoja katika jengo la kisasa la abiria. Tutakuwa na uwezo wa kutua ndege moja kwa moja kutoka Dubai, kutoka China, zisitue Dar es Salaam, zitue moja kwa moja Mwanza. Leo tunazungumzia trilioni 3 za kujenga reli. Ameeleza vizuri shehe wangu pale, kipande cha Isaka kuja Mwanza kiko asilimia 68. Utasafiri ukitaka kwa treni haya, ukitaka kwa ndege haya, kwa basi haya, ukitaka huko ziwani, maendeleo. Sasa mwingine anasema kwa miaka 60 Tanzania haina maendeleo. Mimi sizungumzii Tanzania, nimeizungumzia Mwanza. Sasa ndio maana watu wa namna hiyo hatubishani nao, kwa sababu tumeambiwa wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Watu hawa wana maradhi katika mioyo yao, na Mwenyezi Mungu atawaongeza nini? Maradhi. Unahitaji kubishana? Sasa nimalize, kwa sababu hapa tunaweza tukazungumza mambo ni mengi. Mkoa wa Mwanza tuna vijiji 522 ambavyo vina umeme na vijiji 23 tu havina umeme, na hivi vijiji 23 vingi viko katika visiwa vilivyoko Ukerewe, na tayari tumeshaanza ujenzi wa miradi wa umeme kwa kutumia sola, kwa sababu kule hatuwezi kupeleka hii gridi ya taifa. Kwa hiyo tuna hakika kufika mwakani kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutakuwa na kijiji hakina umeme katika mkoa wa Mwanza. Sasa tutumie fursa ya uwepo wa maendeleo hayo, tuyakaribishe na sisi yaingie kwenye milango yetu. Nilikuwa nazungumza na vijana hapa, wanasema tumemaliza chuo kikuu hatuna kazi. Serikali haiwezi kuajiri Watanzania wote. Wajibu wa serikali ni kuweka mazingira mazuri kwa sekta binafsi kuweza kufanya vizuri, ili sekta binafsi ndiyo iweze kuajiri watu. Kwa kipindi cha Rais Samia hapa Mwanza, na mimi nikiwa mkuu wa mkoa, kwa mwaka mmoja, ukienda kwenye ndani ya ziwa mle tuna vizimba vya samaki vya vijana wa Kitanzania vyenye thamani ya shilingi bilioni 3, na watu wanapata faida.
Sasa ukikaa kijiweni wewe unasema kiko wapi? Hakuna hivi. Ndio utakuwa unacheza bao, utatakata, utalala, lakini unatakata lakini huna sabuni. Unalala lakini unalala wakati. Kwa hiyo itakuwa ni ndoto za mchana. Na hata sisi Waislamu, nyie viongozi wa BAKWATA mlipokuja mwasema vikundi hivi vya vijana na wenyewe wapewe mikopo ya kutengeneza vizimba vya samaki. Mikopo ile haibagui dini ya mtu. Wapo vijana wa Kiislamu wako kule wanapambana kutumia rasilimali ya ziwa ambayo wanayo ili kuweza kuleta uchumi wao. Tunapozungumza uchumi imara, sisi ni lazima tuwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunasimama kupambana ili tujikomboe kiuchumi. Yale mambo ya kusema umaskini wangu Allah akanijalia hayapo, hayana nafasi. Tunaambiwa tuchape kazi. Tukimaliza sala zetu tutawanyike katika ardhi tukatafute nini? Riziki. Imamu huyo wa ibadi anajua kama tutamaliza alafu tumekaa msikitini tunavuta uradi mrefu, ya razaku ya razaku ya razaku ya razaku, mchele utakuja msikitini. Mwenyezi Mungu haombwi hivyo. Mwenyezi Mungu anaombwa mvua yenye tija ili kurutubisha ardhi, ardhi yetu kwa nguvu zetu twende tukaweke pale. Sasa wengine wanasema, unakutana na vijana kwenye mitandao wanasema, mbona nyie hamwendi kulima viongozi? Mnatuambia si tukalime. Kwanza nataka niwapeni siri, viongozi wote wajanja huwa wanaendesha shughuli zao za kilimo na ufugaji, kwa sababu uongozi huu amiri ameshasema ni koti tu unapewa kwa muda ulivae. Kwani mwaka juzi mkuu wa mkoa alikuwa Said Mtanda, leo si hayupo? Kwa hiyo na mimi pia najua kwamba siku si nyingi na mimi nawezekana nisiwe mkuu wa mkoa, lakini lazima niendeshe maisha, kwa sababu so long as I live ni lazima na mimi niweze kuendesha maisha. Kwa hiyo lazima uwe na shamba, muda wako wa ziada unakwenda unautumia. Na nawaambia haya tunayoyasema tunayasema kutoka moyoni, nia zetu tunazidhihirisha mdomoni. Haya tunayoyasema tunayafanya kwa vitendo. Kwa hiyo tutumie muda wetu wa ziada kutengeneza fursa, na wajibu wetu sasa hivi hapa kuna fedha karibu bilioni 5 kila halmashauri, kila robo. Ilemela peke yake anakusanya mapato shilingi bilioni ngapi kwa mwaka? Bilioni 16. 10% mkitenga ni shilingi ngapi? Bilioni 1 na milioni 600. Sasa ukikaa mbali fursa hizo huziwezi. Lazima na sie tujenge utamaduni wa kupiga hodi kwenye ofisi kuuliza kunaendelea nini. Tunapoitana katika hadhara ya kupeana taarifa za serikali, vijana wanasema tuko bize. Kwa hiyo njooni serikalini ili mpate taarifa sahihi, ili tuweze kushirikiana na tushiriki katika ujenzi wa uchumi wa nchi yetu, lakini pia uchumi wetu sisi wenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, kama nilivyosema, hadhara hii ya leo tunakumbushana machache, kwa kuwa tunaelekezwa kumbushaneni, na ukumbusho huwafaa wenye kuamini. Haina maana kwamba haya hatuyajui, tunayajua, ila binadamu ameumbwa kwa kusahau. Kwa hiyo ndio maana mashehe wanatukumbusha, na tunasema tunazikumbusha nafsi zetu pia na kuwakumbusha wengine. Kwa hiyo baada ya maelezo yangu hayo, nirudie tena kuwashukuru waheshimiwa wale ambao hawakuwa Waislamu. Lakini pia tunakumbushana kulipa kodi. Sasa mwingine anajiona mjanja kukwepa kulipa kodi ya serikali. Kukwepa kodi ni kuhujumu uchumi wa nchi, lakini kukwepa kodi ni kufanya dhambi pia.
Kwa sababu hata hii hazina ambayo leo tunaita hazina, hazina ni neno tu la Kiarabu. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa pia na hazina, Baitul Mali, uongo. Wakipigana vita wanachukua ngawira, wanachukua dhahabu, wanachukua na nini, wanahifadhi pale. Watu wenye shida wanapewa misaada. Sasa wasingekuwa wanakusanya, dola ya Kiislamu ingejengwa vipi? Kwa hiyo hali kadhalika na sisi sasa tunawajibika kulipa kodi, na kodi zile zirudi kuleta maendeleo kwetu sisi sote. Na ukiona mtu anakwepa kodi, maana yake huyo anafanya kazi ya kuhujumu uchumi na anafanya dhambi.